Karibu sasa moja kwa moja kuyafahamu yale ambayo yamejiri katika Top Habari, michezo na burudani.
Karibu mwanamichezo, ni kujuze yale yaliyojiri katika habari za michezo na burudani, anga za kitaifa na kimataifa. Na moja kwa moja tuanzie hapa nchini Tanzania. Mbunge wa jimbo la Segerea Mheshimiwa Bonnah Kamoli amezindua rasmi mashindano ya Bonnah Segerea Cup 2024 yatakayoshirikisha jumla ya timu 64 za mitaa iliyopo ndani ya jimbo la Segerea. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano hayo uliofanyika Tabata Bima jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Bonnah ametaja baadhi ya faida zitokanazo na uwepo wa mashindano hayo kila mwaka.
Katika jimbo letu la Segerea tumekuwa na utamaduni kwamba kila mwaka tunafanya mashindano ambayo mashindano yanawafanya vijana wetu kwanza wawe bize, lakini pia kama tunavyojua mashindano ni afya, lakini pia tunatangaza vijana wetu ambao wako katika jimbo la Segerea, ambao timu, kwa sababu mpira ni ajira, timu mbalimbali zinaweza zikawaona huko katika haya mashindano. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni katika jimbo letu la Segerea kuhakikisha kwamba kila mwaka, ambao pia iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunahakikisha tumefanya mashindano ya Bonnah Segerea Cup.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye alikuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Edward Mpogolo, amesisitiza ujenzi wa viwanja katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Ni lazima sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam twende tukajenge viwanja vya mipira. Lazima tukajenge viwanja. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha pale Benjamin Mkapa shule ya sekondari, anajenga kiwanja cha majani bandia ya thamani ya bilioni 1 na milioni 200. Kinajengwa kiwanja kizuri cha kisasa kwa halmashauri ambayo tunakwenda kwenye makusanyo ya zaidi ya bilioni 120. Hatuwezi kushindwa kutenga angalau kwa mwaka kujenga kiwanja kimoja au viwili ili tuhakikishe wilaya yetu ya Ilala inakamilisha kuwa na viwanja kila mahala. Tunakiri kabisa kwamba michezo ni afya, tunakiri michezo ni ajira, lakini tunakiri kwenye michezo inatuletea umoja na mshikamano wetu, na tunakiri kwenye michezo inajenga maadili ya vijana, kwa sababu vijana wana muda mwingi wa kuhangaika. Hivyo tuna kila sababu, mstahiki meya, kwenye hili tulichukue tukalifanyie kazi. Ingekuwa halmashauri hazina hela sawa, lakini halmashauri ya jiji la Dar es Salaam mapato yetu ni makubwa. Ni lazima tukawarudishie vijana kwa kuwajengea viwanja vya michezo.
Uzinduzi huo umeambatana na ugawaji wa vifaa vya michezo kwa timu zote 64, huku mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 5, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3, mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2, mfungaji bora atapata shilingi 100,000 na kipa bora akipata shilingi 100,000.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.